Heyo, mambo vipi? Niite Ramsaga Boyamu ukipenda Baba Tias, na nakukaribisha kwenye show yako uipendayo Tuko Base. Na bila shaka leo hii niko Base na Man Wiki, ama ni aje?
Yeah man, mi naitwa Wicked. Manze, shukran kwa kunialika kwa show.
Karibu sana man. So mimi nimeinvite Wiki hapa hivi kwenye show, akaniambia mimi leo nitakunywa tu soda, lakini kwa meza upambe ndio waniheshimu.
Shukran.
Sijui kwa nini, labda atatuambia manake tena ameshajiita tena Wicked ama nini, mimi sielewi. Lakini leo niko na issue. Wiki, mimi nimeambiwa nikutafute ukuje utupe story kuhusiana na hii topic ya RIP.
Naam. R.I.P. Rest in peace.
Rest in peace. Manze mimi niko pale hivyo na go through my status pale hivyo FB. Ghafla naona RIP bro, tulikupenda lakini Mungu kakupenda zaidi. Nikaangalia ni group ya high school fulani, naangalia huyu jamaa shares ni 123. In 1 hour likes ziko pale 2.4K. Mimi na type profile ya mse mwenye anapata hizi ma likes, mwenye anapata hizi ma comments. Alikuwa na 213 friends, 9 were active.
213.
Na kwa chat zake alikuwa anaongea na mmoja mwenye alikuwa anamsalimia once per month. Sijui ni kwa nini, lakini sasa kila mtu anampostia RIP. Swali, kwa nini ile time msee amepass ndio tunampendaga zaidi?
So unajua pia mimi ni ushindwa mbona. So unapata mtu akipass, unapata wasee wanamlike the most
Venye alikuwa akiwa hai.
kuliko vile alikuwa akiwa hai.
Mtu amekufa juu ya njaa, lakini tunapiga budget, tunapiga harambee.
Aha.
Yaani matanga huyu msee tunaipamba.
Kabisa.
Tunaua wanyama pale hivyo. Yani tunasherehekea a life well lived.
Watu wanachanga do.
Tunasherehekea, yes, a life well lived.
Yeah.
But then kwa nini huyu msee hatungempea hii food time alikuwa alive? Unajua hizi ni vitu zinashtua. Like acha nikuulize for real wewe, na usidanganye mafans.
Yeah. Siwezi danganya mafans wangu.
While ulikuwa young, ulikuwa una watch ma movie fulani za action za nini during those days when movies used to be movies, Vietnam, eh?
Yeah. Yeah.
Alright, moja kwa moja, eh?
Bruce Lee.
Ulikuwa unasafiri na afro moja kwa moja mpaka mnafika hadi Vietnam, unakaa pale Vietnam, uko Vietnam hivi.
Kabisa. Yeah.
Niambie huyo hero alikuwa anaitwa nani?
Huyo hero alikuwa anaitwa John Rambo.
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 When is the last time you checked on Rambo? Like when is the last time hata uli Google tu Rambo life today? When is the last time uli check on Rambo?
Manze ni long. Ni long. Ni long. I think like 10 years ago.
Sikia, that was a childhood hero.
Eh.
10 years ago ndio ulicheck on this person. Like that is the last time ulikumbuka huyu msee. That is the last time ulifikiria huyu mtu. Sasa umedevelop other people, umedevelop other stars. Then that person umemweka in your past, and then kesho uingie social media, all of a sudden unapata post RIP. What will be your first reaction?
Manze nitakuwa depressed. Nitakuwa depressed manze. Hata kama sijakuwa nikicheck up na yeye for the last 10 years. Nisikie kesho amededi. Manze nitakuwa depressed.
Kwa nini sahi time mtu hayuko alive hatunaga haja na yeye? That's the main question.
Unajua like hiyo ni culture, ni kama culture, imekuwa ni kama culture. Sema mtu amekuwa famous, eh? Anakuja like sasa I don't know, sijui ni kama watu siku hizi wako na shughuli mob ama ni nini. Unashindwa hadi kucheck up hata kwa rafiki yako. Like ni kama wasee wamekuwa na shughuli mob, like wanasahau hata mabeshte wao. Unaona? So, mimi naonelea hawa wasee wote, eh? Ni kama ni trend ndio imeanza, ni trend tu. Eh? Ni trend.
A trend of
Na alafu kumbuke pia kuna wasee wengine wanakaa, unaona hata kama my childhood nilikuwa napenda John Rambo, unaona? So kuna msee mwingine amekuwa akikam. So ni kama ni trend, unaona?
So unajaribu kusema like hawa mastaa wetu wakipass na tutype RIP iko sawa because other stars wamekam.
Yeah. Iko tu sawa.
Then what about these wase wenye tuliwaita our friends? Wenye sahi wamepass, sahi ndio tunataka kuchangisha kwa matanga yao. Watu kwa nini hatucheck on them wakati wako alive? Kwa nini time wameenda ndio tuna ni kujifanya according to me. Wase wanajifanya.
Si kujifanya, nimekushow ni kama imekuwa ni kama trend. Ni kama yani imekuwa
So like if you meet one friend today, you forget 10.
of course bro, ni kweli.
You meet one friend unasahau 10, one unasahau 10.
Unasahau 10. Yeah.
Eh? So by the time inafika ile time wale 10 mmoja wao amepass, ndio unakuwa like, oh, nani alikuwa friend yangu?
Nani alikuwa best yangu? Manzee alikuwa mori wangu hiyo.
Guy.
Manzee amepass.
Ameenda aje?
Hai.
Nilikuwa nampenda.
Unakuwa depressed.
Then unaambia that is not pretending.
Manzee, hiyo si pretend. Hiyo si kupretend.
Hiyo ni kupretend.
Zi.
Hiyo ni kupretend.
Hiyo ni culture. Kuna tofauti ya culture na kupretend.
Who cultivated this culture in us? You say it's culture.
Yeah.
Who brought it to us? Because I can maybe try considering this thing kwa siku za kitambo. These majeneza zilikuwa zinajengwa at a time when somebody passed.
Yeah.
Today
Inajengwa before.
ziko ready, zimepangwa hivi kwa line.
Ziko ready. Ukikufa tu.
Jeneza for sale.
For sale.
Coffin for sale.
Yeah.
Eh? And we are just there selling them, which is good. Like, we are prepared for the worst.
Yeah.
We are prepared for the unknown, which is good. Lakini swali ni, now that we know zile jeneza ziko pale zinasubiri mtu, kwa nini tusicheck on these people hii time yenye tuko nao hapa?
Yeah. Unaona mtu akipass.
Ongea na hawa wasee, eh?
Mtu akipass.
Waambie, eh? Waambie tu ukweli, tuache kupretend.
Wacha niwaambie ukweli.
Hii ni kupretend. This thing of kupost nini ama nini ni kupretend.
Hii si kupretend. Hii si kupretend. Hii si kupretend, bro. Hii imekuwa ni trend. Sio sisi wabaya, the people who are there before us ndio walileta hii trend.
Hao ndio walianza kutoa.
Hao ndio walianza hii story.
Hapana, hapana, no, no, no.
For real.
Actually, don't blame it on anyone, because not everyone has posted this person. Ni wewe ndio umempost on your personal level. Wewe ndio umempostia ile RIP kiwewe. Unaona ule mwenye unasema alikuja pale awali, yule alifanya kiyeye kwa yule mtu ambaye alimjua kiyeye. Wewe umeifanya on your personal level. R.I.P my childhood hero. Sahi there are stars. Wenye walikuwa na act, walikuwa wanachezea ma countries. Wanapass, hiyo ndio time unawakumbuka. Sahi nikikuuliza, Kenya umesikia imewin gold medals ngapi zenye ulisoma za athletics ukiwa kwa shule?
But the athletics
Ukiwa primary school.
ni mob. Ni mob sana, hata siwezi hesabu.
Ulikuwa unasoma kina I don't even recall the name.
Ni mob.
Cheplimo somebody.
Kipkemoi.
When is the last time ulicheck on that star?
Hata even I don't remember. I can't remember.
Na ni masters wenu. Then akipass leo utakuwa pale hivyo RIP. We loved you but God loved you more. Alafu unaniambia usiku pretend.
So, check. Mimi hiyo time nilikuwa young, si ndio?
Ehe.
Na sahii nimegrow. So kama mimi sahii nimegrow na kuna ule msee hiyo time nikiwa young, kuna msee alikuwa already asha grow.
Yeye alipost mtu mwenye alipost kwa level yake.
Like kama huyo msee hiyo time hawezi mu acknowledge. Sasa mimi ndio nakwambia ni trend.
No, wewe umepost tu.
Sasa mimi nitamu acknowledge aje sasa?
Okay. Acha star basi. What about wale friends wenye uligrow now? Kwa nini sahii haucheck on them?
Because nimepata new friends na life ime move on.
Heyo wadau, nakwambia kumechemka, na kama kujachemka kwako hata moto ameshazimwa, basi inabidi nikuachie swali, kwa nini ile time saa amepass ndio tunajifanya tunampenda zaidi? According to me tunajifanya. According to you, niambie pale kwenye comment section. Bila shaka niite na Msaga Boy ama ukipenda Baba TS pale kwenye all platforms. Follow Heroes Entertainment 254 for more content. Sisemi mengi, labda Wicked Man ama Wiki atufungie kwa yake, au si?
Yeah man. Mimi ninaweza maliza nikisema hivi, like hii imekuwa ni kama culture. Wase, hii si kupretend, hii ni kama culture. So ukiamua msee kama alikuwa best yako hapo mbeleni, uka move on baadaye, amekuja akasafiri, like ame rest in peace, wachana na huyo msee bro.
A wicked man speaks like a wicked man. Ni mawazo yangu, nipe yako. Until next time, see you then.